Venance Haule mwenye miaka 24, kijana aliyekuwa amepanga katika mtaa Indudilanga, halmashauri ya mji wa Njombe, amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia pazia ndani ya chumba chake, chanzo kikidaiwa kuwa ni hasira na mawazo baada ya mpenzi wake kuchukuliwa na wazazi ili hali anampenda. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamud Banga amethibitisha kijana huyo kujinyonga kutokana na usumbufu aliyokuwa anaupata kutoka kwa ndugu wa mpenzi wake wakishinikiza amlipie mahari kwa vitisho kuwa ni mwanafunzi. Sababu kubwa kujiua ni swala zima la mapenzi, kwamba yeye alikuwa anaishi na mwanamke anaitwa Rose Josephat. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Kichiwa Secondary lakini aliacha shule mwaka 2022 akiwa kidato cha pili. Banga amesema baada ya Rose kutokuwa shule kwa muda mrefu alifukuzwa, kwa hiyo hakuwa mwanafunzi. Kimsingi walikuwa wanakuja watu ambao kwa maelezo ya binti ni ndugu zake, walikuwa wanakuja kwa Venance wakijifanya wao ni askari na wamefungua kesi kituo cha polisi kwamba anaishi na mwanafunzi, lakini lengo lao kubwa lilikuwa ni yule kijana awape fedha za hongo au mahari. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia. Siku za karibuni ndugu alifika kwa ajili ya kumchukua binti yao kwa ajili ya kumrudisha nyumbani, ikiwa ni kushinikiza Venance atoe mahari, lakini kijana huyo kutokana na shughuli zake za ujenzi kwa wakati huo hakuwa na fedha, akalazimika kujiua huku akiacha ujumbe kuwa anampenda na kwamba mtoto atakayezaliwa mtunze.